And as a leader you should sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unafika inabidi utoe sadaka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wengi. You have to sacrifice yourself. Wengine watalala, you have to be awake. Kwa sababu gani? There are generations and generations waiting for you. Bwana Yesu asifiwe. Biblia kwenye Warumi 8:19 inasema, and the world eagerly and the whole creation eagerly waits for the manifestations of the sons of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kizazi na vizazi na uumbaji unasubiria kufunuliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes you have to pay the price. Sometimes lazima ulipe gharama ya wewe kujitoa. Wengine wakilala wewe unaomba. Wengine wakifanyaje wakiwa wanakula wewe unafunga. You sacrifice yourself as a man. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Another characteristic. Karibu. Msimamo, integrity. Bwana Yesu asifiwe. Integrity. We see this in Jesus alivyokuwa mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoenda mlimani, alijaribiwa, alikuwa kwenye mfungo, ana njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ana njaa na tumbo lake lilikuwa linahitaji nini? Chakula. Umeona, akaambiwa geuza mawe haya yawe nini? Yawe mkate. Bwana Yesu asifiwe. But he stood on the integrity of the word of God. Alisimama kwenye uhalisia, kwenye msimamo wa neno la Mungu kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. As a leader, as a man, you have to have integrity. Kuwa na ule uadilifu, kuwa na ule msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kucompromise standards zako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mengi huko nje. Jamani, mambo ni mengi kweli. Mambo ni mengi, lakini do not agree to compromise your standards. Usikubali kabisa kuvunja neno la Mungu. Usikubali kwenda kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hili swali, it's very common, very common. Watu wanaulizana, hata tukiwa watoto tulikuwa tunaulizana sana. Je, wale Alshababu wakiingia na bunduki hapa, wakasema wale wa Yesu wakae huku, wale wanaopigana Yesu wakae huku. Wewe utaenda wapi? Ah, we, mimi nitaenda huku afu nitatupwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. You have to contain and maintain your integrity. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, another characteristic Jesus alone portray as a good leader. Karibu. Faith. Jesus was a man of faith. Bwana Yesu asifiwe. Jesus was a man of faith. Faith is a spiritual substance. Biblia inasema kwamba na imani ni kuwa na uhakika wa mambo ya nini? Yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Jesus spoke and things happened. Alitamka na mambo yakawa. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuja tutaona huku mbeleni, nitakuja kuongelea kitu ambacho kitatupeleka wote tuingie kwenye eneo la maombi. We have to pray. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine, karibu. Vision. Wow, that's powerful. Jesus knew his mission, knew his vision, ndio maana hakucompromise kwa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. As a man and as a leader, you have to have a vision. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba without a vision people perish. Hallelujah. Nyingine wa mwisho. Karibu. Time conscious. Time conscious. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He knew his assignment. Bwana Yesu asifiwe. He knew his assignment. He knew the time of his assignment. Alijua kabisa kuanzia mwaka huu mpaka 30 hivi, miaka fulani hivi ni muda wa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Then alijua kuna huu muda na huu ni muda wa kuifanya ile kazi Baba aliyonituma nije kufanyaje? Kuifanya. Nitamalizia na nyingine mbili. Jesus was full of humility. Bwana Yesu asifiwe. As a leader, humility should be your life. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuweni na nia ile ile iliyokuwa ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Although alikuwa ni mfalme, alijinyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe. He had everything, ila he humbled himself ili kuukomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Another characteristic Jesus portrayed as a leader was compassion. Bwana Yesu asifiwe. Aliwahurumia watu. Alikuwa akipita huku anawahurumia makutano, akipita huku akiwaona wagonjwa. Compassion moved him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise God. So ninataka kuongelea kitu ambacho it's very a foundational principle ya wewe kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni vision. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongelea kuhusu a visionary leader.
Haleluya. Haleluya. Kama unaandika, ninataka uandike vision is a preview of your purpose. Bwana Yesu asifiwe. Vision is a preview of your purpose. Maono ni preview, yani unaona lile kusudi lako. Wengine tunaita highlights. Bwana Yesu asifiwe. It's a highlights, yani ni short pictures you see about your purpose. Kingine andika vision is purpose in pictures. Ni kusudi lako katika picha, hayo ndiyo maono. Kingine andika vision is God's deposit of purpose in your heart. Ni wekezo la Mungu la kusudi ndani ya moyo wako. Ni wekezo Mungu aliloliwekeza ndani ya moyo wako kuhusu kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Kingine ninataka uandike vision is the function of your heart na sight is the function of your eyes. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni kazi ya moyo wako na kuona kwa macho, kuona present realities ni kazi ya macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Most times vision contradicts sight. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona Mungu amekuitia maelfu ya watu kwa wale wahubiri, maelfu ya watu, alafu uko na watu 10. Bwana Yesu asifiwe. Maono sometimes contradicts your present realities, and as a leader you have to know that. Kuna wakati utaona kitu then your present reality inakataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa wewe ni a billionaire, alafu sasa hivi unatembea na ndala mjini. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes your vision, God given vision about your life, about your purpose, ina contradict your present realities, na haupaswi kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So kusudi lako linatangulia maono. Bwana Yesu asifiwe. And in fact your purpose is the foundation of the vision. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo linaanza kusudi, then inakuja vision. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Vision is a spiritual substance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vision is faith ordained and faith obtained. Inatokana na imani na linakamatwa kwa imani, obtained, unaipokea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. It's something spiritual, sio kitu cha kuona with our naked eyes, macho yetu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 5:7, for we walk by faith and not by sight. Tunaenenda kwa imani na sio kwa kufanyaje? Kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. We go by faith. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo unaweza ukaa huko mahali hapa mwanaume, you see something na your present realities ina contradict. Bwana Yesu asifiwe. You have to step up na kusema ya kwamba I am not led by his present realities. Kuna kitu Mungu amenionyesha, kuna ule utukufu kule mbele Mungu ameniwekea. Bwana Yesu asifiwe. You have to go by that. We all know about Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona familia nzima kwenye ndoto zake, kwenye maono aliyoona, ndo familia nzima inamuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Familia nzima inamuinamia. Then kesho yake, sijui ni kesho, sijui ni wiki baada, anajikuta yuko kwenye kisima, ametupwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini what I believe, anasema this is not what I saw. Bwana Yesu asifiwe. This is not what I saw. Mimi niliona kuna watu wananiinamia, mimi ninaona kuna utukufu mbele yangu. Kwa hiyo sometimes you have to ignore your present realities as a leader and as a visionary. You have to ignore your present realities na ukumbatie yale maono Mungu aliyekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine andika, vision makes you a disciplined man. Bwana Yesu asifiwe. Vision makes you a disciplined man. Vision, maono yanakufanya uwe na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Hauendi kila mahali, hauongei na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haufanyi kila kitu. Kwa sababu gani? It's no longer you, it's that vision guiding your life. Kuna mtu mmoja alikuwa anaongelea issue ya budget. Anasema ukishapanga budget ya fedha, yani kwamba chakula, sijui sadaka, fungu la 10 nini, ukishaiweka pale, sio wewe tena unaoongeza namna unavyotumia ile hela, bali ni ile budget ndio inaanza kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ni sawasawa na nini? Na maono. Ukisha perceive your God given vision about your life kama mwanaume, it's no longer you leading that life, it's your vision leading your life.
Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe tena unaojiongoza, bali ni yale maono yanayokufanyaje, yanayokuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kingine andika, vision is a source of self control. Wanaume hatuna self control. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna self control and that we have to change. Maono yanakupa self control. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine andika, vision makes you to see yourself as how God sees you. Maono yanakufanya ujione vile Mungu anavyokuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vision is spiritual substance and obtained and ordained from God. Kwa hiyo jinsi Mungu anavyokuona ndivyo unavyojiona pale unapoyapokea yale maono kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So being a visionary is a foundational responsibility for the man because without it you cannot fulfill your other assignments as a leader. Bila maono hauwezi ukafanya assignment yoyote as a leader without vision. Bwana Yesu asifiwe. Na in fact people hawakufuati wewe kwa sababu una akili sana, unajua sana, una nguvu sana, una utashi sana. Wanafuata yale maono uliyobeba kwa sababu you are the foundation. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakienda kombo, mambo yakienda vibaya, yakienda upande, wanakufuata wewe kwa sababu gani? You are the foundation, you are the visionary. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Moses. Tunamwona Moses. Moses aliperceive vision, maono ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri, kuwapeleka nchi ya asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika kwenye ile bahari, wale watu walimgeukia nani? Walimgeukia Musa. Kwa sababu gani? He is the visionary. He obtained the vision. Bwana Yesu asifiwe. He obtained what? He obtained the vision. He perceived the vision. Bwana Yesu asifiwe. So watu wanakufuata wewe kwa sababu and as a leader hauhitaji ku seek followers. Bwana Yesu asifiwe. As a man hauhitaji kulazimisha mtu akupende akufanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa tu ukijua maono yako, ukijua kusudi lako, Mungu amekuitia ufanye nini, ukae wapi, utende nini, watu watakufuata. Kwa sababu gani? Watajua kuna kitu wewe unacho wao hawana. Glory to God. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So without vision as a man hauwezi kufulfill any other assignments given. Bwana Yesu asifiwe. Na it's so dangerous to live without a vision. Andika hii, nataka uandike hii. Ni hatari sana mwanaume kuishi bila maono. Tunasoma kitabu cha Mithali 28:19. Biblia inasema kwamba without vision men perish. Bila maono watu wanashindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hatari sana, na bila maono mtu yeyote anaweza akaendesha maisha yako. Mwanaume nisikilize, bila maono rafiki yoyote, mtu yoyote anaweza akaendesha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kuna mtu fulani ameharibu maisha yangu, ni kwa sababu tu hukuwa na maono. Wapi unaelekea, wapi unaenda. Bwana Yesu asifiwe. So if you have no vision, anybody can run your life. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus was a man on a mission and he had a vision. Bwana Yesu asifiwe. Na vision kwa mwanaume it's something so important kiasi cha kwamba mwanaume ambaye hana vision ni sawa sana na mtu anayepiga kinanda bila kinanda. Sasa sisi tunapigaje kinanda? Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ambaye hauna vision ni sawa sana na mtu anayecheza mpira bila mpira. Sijui unachezaje mpira. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio umuhimu wa maono kwako wewe mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. You cannot be a man without a vision. You cannot play a piano without a piano. You cannot play football without football. Bwana Yesu asifiwe. So it's so important ya wewe kuperceive ile maono Mungu ameweka kwa ajili ya kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwenye pattern ya kwenye Biblia wakati Mungu anamuumba, Mungu gave the vision first to Adam. Bwana Yesu asifiwe. Then akamleta mwanamke amsaidie nini? Ile vision. Bwana Yesu asifiwe. Hii itakusaidia sana kwenye struggle zako za huko kutafuta kuoa au kutafuta kufanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Hata mke kuwa mnyenyekevu mbele zako. Mke anashuka chini ya mtu ambaye anajua anaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mwanamke mwenye akili, hata kuuliza una shilingi ngapi, ila atakuuliza unaona nini huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilimsikiliza I think ni Dr. Myles Munroe alisema sell your vision, uza maono yako. Na akasema kwamba vision is personal but not private. Yaani ni kitu binafsi lakini sio private. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Habakuki anasema andikeni yale katika nini?
Yes, naomba tusome kwa Habakuki 2:3 nadhani. Atakayepata kabla yangu naomba anisaidie.
Biblia inasema Habakuki sura ya 2 mstari wa 2.
Yes.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Iandike njozi iwe wazi sana. Bwana Yesu asifiwe. So a vision can be personal but not private. Bwana Yesu asifiwe. Great leaders in the world and many biblical figures in the Bible had visions, and this marked the impacts they had in their lives. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maono walioona, hii ikawafanya wawe na impacts kubwa ambazo tunaziona mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mfano Abraham.